Sio watu ambao labda mmelaaniwa, hapana hata kidogo. Binadamu, kila binadamu hupitia katika challenge tofauti tofauti. Unaweza kuna wakati ukadhani labda umekosea sana na umefanya makosa makubwa sana, sio kweli hata kidogo. Kuna watu tuko nao mtaani hawako soba, wanafanya makosa mengi makubwa kuliko mlioyafanya nyinyi. La muhimu ni dhamira yako. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bahati nzuri nimezaliwa katika maeneo ambayo yameathirika sana na matumizi ya madawa ya kulevya. Nimeishi kwa miaka mingi katika maeneo, na sio mimi tu, hata Mheshimiwa Rais mtarajiwa yeye kwao ni gerezani na mimi kwetu ni Kariakoo. Hayo ndio maeneo yaliyoathirika zaidi na matumizi ya madawa ya kulevya, hususan cocaine, bange na madawa mengine. Tunajua changamoto ambazo ndugu zetu wengi tumewapoteza, ndugu wengi, marafiki wengi, wengine wameishia magerezani, wengine wameuawa, wengine wamekufa kwa vifo vya matumizi mabaya ya madawa. Sasa mimi niwaombe tu, mwenyewe mwanadamu ndo unaamua maisha yako yaweje. Amesema hapa ndugu yangu Sadiki kwamba mnapewa elimu, mnapewa maelekezo mbalimbali ya kuwasaidia kuachana na matumizi hayo. Lakini nilichogundua baada ya utafiti wangu mdogo ni nafsi yako ndio inaamua. Yaani wewe hata upewe elimu gani, kwa sababu mimi ninavyofahamu, mimi sija kutumia drugs, lakini ninavyojua na nyinyi mtakubaliana na mimi, hakuna kitu kitamu duniani kama cocaine kwa mujibu wa waliotumia. Sasa ile dhamira ya kuacha inatakiwa itoke kutoka katika moyo wako. Ukishaizoea ile, hata upewe elimu gani, kama ukiusikilizia ule utamu huwezi kuacha. Kama ukisikilizia tu ule utamu wake, la, na sio cocaine tu, even mirungi, pombe, bange, ukiamua tu. Mimi kwa mfano, mimi navuta sigara. Nimeshashuhudia rafiki mmoja, tulikuwa na rafiki zangu ambaye naye ni mvuta sigara. Sasa kwa nini tusiache sigara? Tuache, tuache. Mwenzangu akachukua pakti yake ya sigara, kulikuwa na pembeni msingi hivi, msingi wa maji machafu, akairusha mule ya kibiriti chake. Sema kuanzia leo nimeacha sigara. Mimi nikasema nafsi haijaamua. Nini? Nafsi, yani nimesema mdomoni lakini nafsi haijaamua. Nakupeni mfano wangu hai. Kwa hiyo ukiamua kwamba mimi naacha, upewe elimu ya kila aina. Kama usipewe, ukiamua mwenyewe dhamira yako unaachana na matumizi yoyote. Hakuna kitu kinachoitwa eti uraibu huwezi kuachika kwa sababu yani ushaingia kwenye mwili. Nafsi inazidi matamanio ya kimwili. Nafsi yako ikisema mimi sasa enough is enough, sitaki kutumia chochote. Na rafiki yangu mmoja ni shehe mkubwa kule mjini. Shehe kama alivyosema DC, hahitaji ushehe ili jambo wala uaskofu. Ni mwanachuoni mkubwa wa dini ya Kiislamu. Alikuwa anakula madawa. Tukawa tunamsema, mimi kuna wakati nikamjitolea, nikampeleka Muhimbili apate matibabu, nikampeleka kwenye soba moja ipo Kigamboni, ikashindikana kuacha. Akawa kirudi anarudia. Kuna siku akanifuata akamwambia, Sheikh, mimi nimeacha. Nikamwambia kweli na nimeacha. Sasa hivi amerudi katika ushehe wake, anafanya ibada zake, anaendelea. Aliamua soba alishindwa kuacha, Muhimbili walishindwa kumwachisha. Kwani nafsi, amuenda nafsi zenu. Sawa ndugu zangu? Sisi tunakuja hapa kutoa, kuzungumza na ninyi, kuwafariji, kuwapa nguvu zaidi na kuwatakia kila la kheri katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu na nyinyi akiwezekana baada ya muda mchache ujao turudi wote mtaani kuhangaika na ujenzi wa taifa na maisha yetu binafsi. Mungu awabariki sana.